Kuna mambo ya siri kati ya mume na mke. Mume anahitaji heshima, hata kama alichokifanya alifanya mbele ya watoto, hupaswi kumkosoa mbele ya watoto. Jehova Yesu asifiwe.
Amen.
Tafuta faragha ili muweze kuweka mambo yenu sawa. Jehova Yesu asifiwe sana. Mfalme wa neema atukuzwe.
Amen.
Leo hii zipo ndoa nyingi zinavunjika, ndoa za madhabahu, ndoa takatifu. Ni kwa sababu mwanamke amepoteza ile nafasi yake aliyoaminiwa na Mungu. Haleluya! Umepoteza ile nafasi Mungu aliyokupa. Mungu amekupa nafasi ya kufanya yale ambayo hata kama anaweza, lakini unaweza ukafanya tu. Yehova Yesu asifiwe. Anaweza akajifulia, lakini kufua ni jukumu lako. Anaweza akanyosha nguo, lakini kunyosha nguo ni jukumu lako. Anaweza akasimamia mambo mengine mengi, lakini kwa kuwa msaidizi umeingia kwenye nyumba, basi unapaswa kufanya mambo yote pasipo kuangalia kwamba hili ni la kwake. Yehova Yesu asifiwe. Yehova Yesu asifiwe sana. Inawezekana kabisa ukaolewa na mwanamume ambaye labda umempata akiwa na kazi, alafu akakosa kazi, na wewe una kazi nzuri ama biashara. Yehova Yesu asifiwe. Basi kwa kuwa una biashara nzuri na mwenzako yuko nyumbani kwa wakati huo, hata ukitaka kununua kitu utataka watoto wako wajue kwamba wewe ndio umenunua. Utataka kujua hata rafiki yako kwamba mimi ndio sasa hivi mimi ndio kila kitu kwenye nyumba. Si unajua tena mwenzangu yupo tu, mimi ndio baba, mimi ndio mama, wakati baba yupo. Yule ni baba jina, unamwita hivyo. Na kuhakikishia wako